Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa habari mpya kabisa, na hii inahusiana na ujumbe wa mwisho kabisa ambao Dida aliuacha kwa moja kati ya jumbe za mwishoni kabisa ambazo Dida aliziacha kabla hajafariki. Tunafahamu kwamba Dida amefariki jana jioni, ilikuwa ni siku ya tarehe 4 majira ya jioni mwezi huu wa 10 mwaka 2024 katika hospitali ya Muhimbili, na alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya ugonjwa wa moyo. Sasa tunafahamu kwamba Dida alikuwa ni mtangazaji na watangazaji ni watu wa mitandao pia. Kwa hiyo kuna jumbe mbalimbali ambazo Dida alikuwa anaziweka mitandaoni, na leo tuko hapa kwa ajili ya kukuripotia kuhusiana na baadhi ya jumbe ambazo Dida alikuwa anaziweka mtandaoni kabla hajafariki, yani jumbe za mwisho mwisho kabisa ambazo zinamuhusu, ambazo Dida alikuwa anazizungumza, aidha inaweza kawa ni interview au ni message au ni caption ambazo Dida amekuwa akiziweka katika ukurasa wake wa Instagram na sehemu nyingine mbalimbali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, jumbe za mwisho kabisa ambazo Dida ameziweka ni kwamba kuna ujumbe sana sana alikuwa tu akiposti, sio mtu wa maneno mengi, alikuwa tu anaandika alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mungu, au anaweka emoji ya kopa, anaweka picha na mambo mengine yanaendelea. Lakini kwenye upande wa interview ya mwisho kabisa ambayo Dida aliifanya ni interview ambayo alikuwa anaulizwa maswali fulani hivi ya kizushi kuhusiana na kwamba je, iwapo kama umeolewa alafu ndugu wa mume hawakutaki, akasema kwamba je, wewe utafanyeje? Dida akasema kwamba watamtaka tu, hawataki wasitake, watamtaka kama ndugu yao wameshapendana na ndugu yao, basi moja kwa moja na wenyewe pia watamtaka. Lakini mwishoni mwa interview hiyo tunakumbuka kwamba Dida alikuwa mcheshi sana. Mtangazaji wakati anamaliza bwana akataka kutaja lile jina lake Dida anavyojitajaga, anasemaga double double D D I D A Dida. Hiyo ni the way ambavyo yeye mwenyewe huaga anatajaga jina lake, lakini mtangazaji alikwama na Dida akamwambia kwamba umekosea jina langu, akalitaja yeye mwenyewe alafu akamdondoshia na dongo. Ni vitu ambavyo vya ucheshi kama tunavyomfahamu kwamba Dida alikuwa ni mcheshi sana. Hebu msikilize hapa.
Nilikosea jina langu, naitwa Double D D I D A Dida, kidevu kanga ya uda.
Yeah, so hiyo ni moja kati ya mambo ya utani ya Dida, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya interview za mwishoni kabisa ambazo Dida ameshawahi kuzifanya kabla ya kufariki. Ya, kama tunavyofahamu kwamba imekuwa ni kawaida yake Dida ni mtu wa kuchamba, na hizo ndo kazi huwaga anazozifanya redioni.
Inakuwaje kwani mjini kila mtu na mtu wake?
Yeah, so hiyo ni moja kati ya interview za mwishoni kabisa ambazo
Hatari babu.
Lakini pia vile vile ukiachana na hiyo, kitu kingine ambacho Dida alikifanya mwishoni bwana ni kwamba kuna post hapa ambayo Mwijaku ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha ya Dida iko black and white kipindi anafunga ndoa. Alafu slide ya pili Mwijaku akaweka pale kwamba walikuwa wakichati na Dida. Alafu Dida bwana alikuwa ameposti kuhusiana na majanga ambayo alikuwa ameyapata. Unafahamu kama ulikuwa hujui ni kwamba Dida alikuwa pia ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali. Alikuwa na maduka, lakini pia vile vile alikuwa na vitega uchumi vingine kama vile alikuwa ana pabu, sehemu ambayo watu wanaenda kujipatia vinywaji na vitu vingine kama hivyo. Sasa pabu yake bwana ilivamiwa na akaweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba thank you na washukuru mlioweza kunivunjia Dida pabu na kuniibia TV 3. Asanteni sana. Mimi ni mwanamke mpambanaji, ninapambana na sitochoka, na mwachia Mwenyezi Mungu kwa wale wote wanaotaka kunirudisha nyuma. CEO Dida Shaibu, tunarudi kwa ubora zaidi ya jana. Hiyo ni ujumbe ambao Dida aliuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya biashara yake, moja kati ya biashara zake kuvamiwa na kuvunjwa na kuchukuliwa kwa TV zake tatu. Umeona bwana. So Mwijaku alivyoiona hii akamjibu kwamba amka usiku leo. Amka usiku leo. Aliandika hivyo Mwijaku akiwa anamaanisha kwamba anamsihi Dida aamke usiku wa swali, amuombe Mwenyezi Mungu. Na ye Dida akaja akamjibu hapa Mwijaku akaandika kwamba inshallah. Alafu baadaye Mwijaku akaja tena akajibu hiyo message ya Dida akaandika pole sana, nimejisikia vibaya, pole sana. Dida akasema asante sana, labda ni njia Mungu anataka kunitoa huko. Umeona? So ni kwamba Dida alijibu hivyo kutokana na kwamba pabu yake ilikuwa imevamiwa. Mwijaku akamwambia amka usiku uswali. Dida akamwambia la, asante, nitafanya hivyo inshallah kaka. Alafu pia Mwijaku akaelezea kwamba yeye pia amejisikia vibaya kutokana na matatizo ambayo Dida aliyapata. Dida akasema kwamba labda ni Mungu alikuwa anataka kumtoa kwenye hizo biashara za mapabu afanye biashara zingine. So Mwijaku ameshare hiyo Ambayo ni conversation ambayo walikuwa wanachat DM na Dida. Hii ndo conversation yao ya mwisho kabisa. Huu ndo ujumbe wa mwisho kutoka kwa Dida kwa mujibu wa Mwijaku. Alafu Mwijaku akaweka ujumbe hapa chini mrefu sana, nataka nikusomee chapchapu. Mwijaku ameandika kwamba ndugu zangu, kifo ni mawaidha. Binadamu tunaweza kuwa na nuru ya kuona lakini tukakosa maono. Walter B. Pickney alizaliwa Februari 6 mwaka 1880, mwaka 1878 Marekani. Alikuwa mhariri katika falsafa na saikolojia katika chuo cha Columbia University. Alilala usingizi wa milele mnamo Januari 25 mwaka 1953 Palo Alto, California, Marekani. Tunakumbuka kwa kitabu chake cha Life Begins at 40, watu wengi sana wameshindwa kutafasiri msemo huu Life Begins at 40, kwa sababu Mungu kaweka uhai. Linapokuja suala la umri na uhai wa binadamu, ni vyema tukarejea kwa Mfalme Solomoni katika kitabu chake cha Mhubiri 3:1-2, kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Aliandika kitabu cha Life Begins at 40, alikufa akiwa na umri wa miaka 75. Yesu Kristo katangaza Injili akiwa na umri wa miaka 30 na Bwana Yesu alitoweka akiwa na umri wa miaka 33. Hii ina maana kifo hakiepukiki, tujiandae sana. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeratibu maisha ya mwanadamu na kupanga majira na nyakati tofauti tofauti katika maisha ya mwanadamu. Dida Shaibu amelala usingizi wa milele akiwa na miaka 42 na ameacha binti mmoja aliyekuwa akimtegemea kama mzazi. Kifo ni fumbo na mawaidha ya kutukumbusha namna ya kujenga kesho ya akhera yetu. Ukipata nafasi ya kumsamehe au kusamehewa wakati ukiwa hai, basi fanya hivyo, kwani uhai ni fumbo pia. Mungu atujalie kauli thabiti na mwisho mwema hapa duniani. Ya Rabbi, tupe nafsi ya kusamehe na kusamehewa hapa duniani. Upendo ninauona baada ya kifo cha Dida kwa wapenzi wake ni dhahiri aliishi akiwa na moyo wa kusamehe na kusamehewa. Akaendelea hapa Mwijaku akaandika kwamba your age doesn't define your maturity, your grudges don't define your intellect, rumors don't define who you are. Akiwa anamaanisha kwamba ni umri wako haumaanishi kwamba wewe ni mkubwa kiasi gani, lakini pia vile vile chuki haionyeshi jinsi gani ambavyo wewe unavyojitambua, na pia umbea rumors hazisemi wewe ni nani. Inna lillahi wa inna lillahi rajuni, dada yangu Dida, RIP. Ameandika hivyo Mwijaku. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.